Akiwa katika eneo hilo lilioko Mangapwani Bumbwini lenye ukubwa wa hekta 399.25 sawa na hekari 986.5, Rais Dr. Shein aliyeongozana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, mawaziri na viongozi wengine wa serikali wakiwemo wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, alipata maelezo kuhusu hatua zinazoendelea katika mradi huo.
Sasa kutoka hapa tu eneo la mwisho lilotolewa hili hapa na eneo hili na kutoka hapa mpaka kule hali ikoje?
Ndiyo, ndiyo, ni kwamba kuanzia hapa mpaka hapo ni kama kilomita 2 na kulikobakia ni kilomita 4 ambako bado hakujafanywa shughuli yoyote mpaka hivi sasa hivi. Kuna mimea tu kama unavyoona hapa pana lighthouse na masuala ya kuongezea meli ya bandari, lakini hiyo haijashughulikiwa.
Katibu wa Kamisheni ya Ardhi Ahmed Abdulrahman Rashid amemweleza Dr. Shein kuwa eneo hilo lenye ukubwa wa hekta hizo tayari limetengwa kwa ajili ya shughuli zote za mafuta na gesi asilia, bandari pamoja na bohari kuu ya serikali ya kuhifadhia mafuta.
Hatutarajii kwamba itachukua muda mrefu. Tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, tumeshawasiliana nao mpaka na watu ambao wanakuja kufanya hiyo kazi tumeshaonana as a team, tutakuja pamoja nao, maana sisi ndio tutaongoza hilo zoezi, kwa vile Wizara ya Ardhi ndio yenye mthamini mkuu wa serikali.
Aidha, amemweleza Rais Dr. Shein kuwa azma ya mradi huo ni kwamba baada ya kukamilika shughuli zote za mafuta zinazofanywa katika bohari ya Mtoni zitahamishwa na kuhamia katika eneo hilo maalum lililolengwa na serikali. Kwa mujibu wa maelezo ya Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Al-Halil Mirza, hatua inayoendelea hivi sasa ni kufanywa kwa uchambuzi yakinifu unaotekelezwa na Benki ya Dunia ambao utakamilika kwa muda wa miezi 6 ijayo. Wakati huo huo, Dr. Shein akiwa na ujumbe wake alipata fursa ya kulikagua eneo la kampuni ya Salama International Trading Company Limited linalojengwa maalum kwa ajili ya kusafisha mafuta na kupata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Abdallah Saidi Abdallah na kumweleza hatua zilizofikiwa na kampuni yake katika ujenzi huo.
Mradi wetu nia yetu hasa ni tunajenga refinery kwa ajili ya kusafisha mafuta. Matenki haya uwezo wake au capacity yake ni takriban ni tani 18,000 sawa na lita milioni 24 yote kwa pamoja, ambayo anaweza kuhifadhi kwa wakati mmoja. Naam. Tumepanga actually diesel asilimia 60 ya diesel na asilimia 20 itakuwa ya petroli, asilimia 10 ya mafuta taa na wanaita hiyo jet kama itabidi kuwepo. Na tutakuwa na mradi mwingine kule wa lubricants, yani mafuta ya vilainishi vya magari au mitaa.
Uongozi huo umeeleza kuwa tayari wana baraka zote kutoka serikalini ikiwemo kutoka kwa mamlaka ya vitega uchumi Zanzibar ZIPA na kutoa shukurani kwa serikali kupitia idara zake zote ikiwemo mazingira, ardhi pamoja na ZIPA na kutoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa ziara yake hiyo. Akiwa katika eneo hilo, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya uhifadhi wa mazingira katika mchakato wa usafishaji wa mafuta mara tu utakapokamilika mradi huo, ambapo mkurugenzi wa kampuni hiyo amemtoa wasiwasi Rais Dr. Shein na kumweleza kuwa aina ya mafuta wanayoyakusudia kusafisha haitakuwa na athari zitakazopelekea uharibifu wa mazingira kutokana na aina hiyo ya mafuta ambayo watachukua kutoka nchini Oman na Iran. Dr. Shein pia ametembelea eneo la kampuni ya Turkey Petroleum TP ambalo limetengwa kwa ajili ya gesi na mafuta, ambapo uongozi wa kampuni hiyo umeeleza kuwa juhudi za makusudi wanazichukua katika kuhakikisha Zanzibar inafaidika kwa gesi mara tu baada ya kujengwa kwa chelezo, ambapo meli maalumu zitaleta gesi moja kwa moja kuanzia mwezi wa 6 hapa Zanzibar.
Omba sasa hivi tuna uhakika kuanzia mwezi wa 6 tutaweza wenyewe. Sasa hivi kutakuwa kuna meli, kutakuwa kuna cherezo ambayo tutaweza kushusha sisi wenyewe tu gesi yetu.
Aidha, uongozi huo umeeleza azma ya kujenga jengo maalum ambalo litasaidia kwa ajili ya kuwaweka wafanyakazi wa kampuni yao pamoja na idara nyingine muhimu zinazohusiana na shughuli hizo zikiwemo uhamiaji na nyinginezo. Pamoja na hayo, uongozi huo umeiomba serikali kuwezesha azma yao hiyo kutokana na baadhi ya changamoto zilizopo hivi sasa ikiwemo uhaba wa gesi mara kwa mara kutokana na sehemu wanayochukulia gesi hiyo. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Maji na Nishati Zanzibar ZURA, Haji Kali Haji, ameelezea mashirikiano yaliyopo kati ya mamlaka yake pamoja na kampuni hiyo, Ambapo mapema ameeleza mashirikiano na hatua zinazochukuliwa katika kuhakikisha eneo hilo maalumu lililotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za mafuta na gesi asilia linafikia malengo yaliyokusudiwa na serikali. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.